Wanasema asiyemshukuru binadamu hata Mola hawezi kumshukuru. Na hii ni mara baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Jiji la Tanga Hashimu Mgandilwa kufanya ziara yake katika jiji la Tanga, ambapo ziara ilianzia katika kata ya Masiwani na tamati yake ikawa ni kata ya Mleni. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hashimu Mgandilwa ameonyeshwa kutoridhishwa na fedha zilizotumika katika ujenzi wa zahanati ya Amboni Mafuriko iliyopo kata ya Mzizima. Hatua hiyo imekuja mara baada ya kufanya ziara katika kata hiyo, ambapo aliweza kupita maeneo mbalimbali kujionea na kukagua miradi ya maendeleo na kusikiliza kero, changamoto zinazowakabili wananchi. Mheshimiwa Hashimu Mgandilwa ametoa takriban siku 14 kwa uongozi huo kukaa chini na kufanya tathmini ya ujenzi huo. Niseme na hapa tumefika tamati ya ziara yetu. Wahenga wakiwa wanasema hakuna lenye mwanzo likawa lenye kukosa mwisho. Naitwa Nasir Abbas, ni bora tubaki na Thinkers TV.
Kwa kipindi ambacho nimebahatika kukaa Tanga, nimekutana na miradi mingi ambayo inatekelezwa kwa gharama kubwa kupita kiasi. Yaani kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa kwa gharama kubwa kupita kiasi. Sasa ni wajibu wangu kupita kuona na ni wajibu wangu kupima value for money. Kwa hilo ndilo linalonifanya mimi nipite na kukagua hii miradi. Tunajua sisi tupo ni watendaji na ni watumishi wa serikali, lakini tupo kwa ajili ya kwenu nyie. Kwa hiyo tuna kila sababu, kila senti inayopatikana kuhakikisha inaleta matokeo ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa zaidi la ukaguzi wa miradi. Tumehangaika sana na upanuzi wa zahanati kuwa vituo vya afya, na ilikuwa inatolewa maeneo mengine shilingi milioni 500, sehemu nyingine milioni 400, na vituo vya afya vinajengeka. Jengo la mama na mtoto structure unaikuta pale, pana nyumba ya mtumishi unaikuta pale, pana maabara ilikuwa inajengwa unaikuta pale. Yani fedha hizo
Mpaka na kichomea taka.
mpaka kichomea taka. Lakini sisi hapa tuliletewa hiyo 450. Hiyo 450 tumejenga hilo jengo moja la OPD, tumefanya ukarabati lile, tumefanya ukarabati hili, na hili limeishia hapa. Kwa hesabu nazopiga mimi kichwani bado sijapata mchanganuo huo. Sasa naomba tukubaliane jambo moja. Wahusika wote ninaomba mniletee mgawanyo wa hiyo fedha na namna ilivyotumika. Leo mnapoanza kufikiri kuomba fedha nyingine, lazima kwanza hizi tujue mmetumiaje. Maana hapa sasa hizi tunajadiliana, nilikuwa nauliza hapa, mnataka shilingi ngapi tena kukamilisha hapa? Naambia 130. Kwa hiyo hizo 450 tulizozitumia ukijumlisha na 130 una 580.
80.
Ni fedha nyingi kweli. Ni fedha nyingi kweli. Na milioni 400 popote ikienda naona kabisa, yani atmosphere pale imechafuka. Yani majengo sijui nini, yani vitu unakuta vizuri, lakini Tanga tuna shida. Tuna shida. Sasa tuanze kubadilika kwenye mindset. Tuna sababu ya kuwasaidia wakazi wa maeneo haya. Sisi wajibu wetu ni kufanya kazi.